Ehe. Umesikia Melinda? Yaani mimi katika utawala huu, katika kijiji hiki, umenielewa? Wewe ndio mwanamke pekee ambaye unastahili kuwa na mimi, yani Samu. Yaani Samu sijui anasemaga sijui Samu, nishawahi kusikia siku moja mtawala yule anaiongea.
Kweli?
Umenielewa? Wewe mwanamke mzuri. Kwanza kabisa mna rangi iliyotukuka, hata mitume walikuwa nayo. Nimeangalia wanawake, nimeangalia wanawake, mabinti wazuri. Wewe ulistahili kuwa malkia hapa kwa uzuri wako. Sawa Melinda? Yaani kiujumla mimi ninahitaji sana, ninakuomba niwe na wewe. Nataka uwe malkia wangu. Eh?
Kama kweli unanipenda, inabidi kwanza uende kwa mtawala kama kweli unanipenda. Kwa sababu unaweza ukanihatarishia maisha yangu na wewe pia.
Mtawala?
Ndio.
Mtawala wa nini? Hakuna kazi pale. Unajua watawala hawa kuna wakati wanatunyima haki za msingi sisi vijana. Kila kitu masharti. Wanatupangia mpaka wa kuwapenda. Hiyo haipo. Dunia.
Sikubaliane na wewe. Kama hutaweza kwenda kwa mtawala, mimi siwezi kukubali ombi lako.
Umesikia? Melinda, nisikilize vizuri. Ujue mimi ni kijana nimepevuka. Sawa? Na vijana wakishaanza kupevuka, maana yake hata akili zinakuwa nyingi. Umenielewa Melinda? Mpaka kufuata wewe nimefikiria sana Melinda, haki ya Mungu nakwambia. Ne?
Mm.
Na nataka kweli mwejo. Yaani mimi nipo tayari kufanya chochote. Niko tayari kumega hata kipande cha shamba langu nikakuachia. Umenielewa? Na niko tayari tutoroke. Utawala hauna kazi. Umenielewa?
Sawa. Nimekuelewa.
Umenielewa?
Mm.
Naloje?
Dada, leo mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida. Hapo wewe unauza embe?
Nauza embe mimi? Mimi rafiki yangu hapa siuzi embe. Sifanyi kitu chochote kibaya, ni namna tu ya kuongea na dadangu hapa, tunabadilishana mawazo ba.
Dada yako wapi? Ana kwao wewe, si ungefuata kwao?
Kwani wewe mbona inakuuma sana mimi kusimama na huyu?
Mi lazima niume kwa sababu wewe juzi umenivurugia na mimi ratiba.
Wewe inakuuma huyu ndugu yako? Eti wewe ni ndugu yake na huyu? Sasa hicho kelele hicho kinatoka wapi?
Mimi sawa sawa. Cha ajabu ninachokushangaa wewe juzi mimi umenikuta na mtoto kipotabu, au sio? Na mimi napiga vya kwangu, umeelewa? Ah bwana wewe unaharibu mtawala hataki mambo hayo, unavunja maadili mara hivi. Mmoja wewe hapo kuweka maadili.
Wewe ukuja na mifumo thabiti. Wewe mifumo unayotumia sio ya kibinadamu. Hapo unachotakiwa ufanye wewe, unatumia ustaarabu. Unapotaka kufanya jambo lako unatakiwa utumie ustaarabu. Wewe huna ustaarabu. Kwani wewe umenisikia wakati nazungumza na huyu?
Umesikia kati mwatongo chileje wewe ulikuwa nitongoza huyo.
Kwa hiyo nani mwenye kuburuji?
Wewe mimi ninakujua.
Sasa mbona mnabishana?
Huyu mpumbavu hana akili.
Upumbavu nao mwenyewe.
Mimi hapa.
Yeah.
Si ndivyo?
Ndio.
Mimi sina akili leo.
Ndio.
Baridi haina shida. Wewe hapo ujengi unabomoa.
Eti mimi nimekubomoa wapi?
Hamna.
Nimekuharibu wapi?
Sasa mnagombana nini?
Sasa
Na wewe mwanamke hana. Unajibu kitu hana. Haina shida.
alafu wewe usiweke na chembe chembe ya wivu. Wewe una lolote wewe hapa, ondoka tuache na mambo yetu. Wivu gani? Njale katangore ngombe mwe karore bashaka.
Yaani kwanza wewe hapo mimi ninavyokuaga na jazba, ina maana kwanza hili ligogo nitaka nikupachua hata pua.
Wewe unanijua unanisikia?
Wewe nani kwanza wewe nani?
Wewe unanijua mimi naweza nikakutandika.
Mbela nitakuharibu rafiki yangu, umeelewa? Jiangalie kwa sababu mimi toru, mimi wewe njingo tu nabonyea. Yaani wewe hamna unachotengeneza hapo.
Usijisumbue, mimi nikipiga tu achamu.
Hamna lolote wewe. Ila mimi nitakuonyesha kazi.
Nakupiga, yani nikija nikinyanyuka tu chimbundi. Una lolote wewe, wivu wa uongo uongo wa kipumbavu tu huo. Hana lolote huyo.
Kweli.
Eti siku hiyo nimekikuta na nani? Na rafiki yako yule. Nikamwambia huu sio mfumo mzuri. Kweleko kwa apeteka, kweleko kwa nani?
Rafiki yangu yupi? Tabuli.
Tena.